Katika tutorial ya leo nitaonyesha ni jinsi gani unavyoweza ukadesign 2D animation au video ya vikatuni kama hiyo unavyoiona hapo. Nimeamua nitumie simple video hii ili upate idea na upate na concept jinsi gani 2D animation zinavyokuwa designed katika Adobe After Effects, kwa sababu unajua ni kitu ambacho watu wengi wana uwezo wa kukipractice kuliko tukifanya 3D animation. Kuna baadhi ya kompyuta zitashindwa kufanya kwa sababu 3D animation ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kinahitaji kompyuta ambayo ina nguvu na pia ni muda sana kuchukua kumaster. Lakini kwa hii video ya kawaida ya siku ya leo nitakayozungumzia, na hakika kila mtu ambaye ana basic knowledge ya Adobe After Effects ana uwezo kufuatana na mimi. Kama hujui, huna basic knowledge, nayo package ambayo unaweza ukajipata ukajifunza mwenyewe ambayo ina video zaidi ya 25 zinazozungumzia Adobe After Effects kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, kumbuka katika tutorial ya leo tutatumia program mbili. Tutatumia Adobe Illustrator na tutatumia Adobe After Effects. Adobe Illustrator itatumika kuchora na Adobe After Effects itatumika kufanya animations. Hicho ndo kitu cha kwanza cha kuzingatia program tutakazotumia. Kitu cha pili ni rigging. Rigging maana yake nini? Rigging maana yake unavichambua vitu vyako ili baadaye uweze kuvicontrol kwa urahisi. Umeona kama tunavyofanya rigging, mtu anavyotembea ina maana kuna rigging control iliyopo kwenye mifupa na misuli. Kwa hiyo misuli inavuta, mguu unanyanyuka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na humu namo tutafanya simple rigging ya 2D animation, then tutaendelea mbele. Kwa hiyo nitafungua Adobe Illustrator. Katika Adobe Illustrator nilidownload hii ili faili katika mtandao mmoja wa Freepik. Utaweza kudownload au kokote kule unaweza ukadownload, au kama una muda unaweza ukachora, kwa sababu ni kitu rahisi kuchora. Unaweza ukachora mwenyewe, ila kwa sababu mimi ni tutorial nimeona ni download tu ili kusave muda. Kwa hiyo baada ya kudownload, nenda file, nenda new. Hapa unaweza ukaacha tu ukaweka maybe hata print au weka web. Baada ya kuweka web, weka hivyo, weka okay. Baada ya kuweka okay, nenda chukua gari moja wapo, labda nitachukua gari hili, utabonyeza copy, utaenda paste. Baada ya kwenda paste, sasa hili gari kitu ambacho unatakiwa ukifanye, tunafanya rigging, tuna rig, tunatengeneza control ambako tutafanya gari letu lile lina animate. Sasa tunafanya rigging kivipi? Ni kwamba lazima tutenganishe matairi na body, kwa sababu matairi yatakuwa yanazunguka. Kwa hiyo body na matairi lazima vitenganishwe. Kufanya hivyo, select lote, nenda object, nenda ungroup. Maana kwenda ungroup kama layer yako iko grouped, kama haiko grouped unaweza uka move on ukaendelea. Kitu kingine unaweza ukaona hapa nimeselect tairi la nyuma na nimeselect tairi la mbele au kinyume chake hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kwenye sehemu ya layer katika Adobe Illustrator. Kuna sehemu ya layer iko hapa. Unaweza ukaona vitu vyote vipo katika layer moja. Kwa hiyo click hapa, nitaenda release to layer sequence. Kwa wale wenye package ya Adobe Illustrator nadhani watakuwa wanaendana na mimi vizuri kabisa. Kwa hiyo nita select hivyo layer zangu zote mbili, matairi ya mbele na nyuma nitayatoa nje. Baada ya kuyatoa nje, nitachagua tena na tairi lingine hapa, nitalitoa nje. Kwa hiyo itakuwa layer zipo tatu, layer ya body na matairi. Kwa hiyo ili iwe rahisi zaidi, nikienda kwenye After Effects nipe shida, nitaandika tairi 1, nitabonyeza enter na nitaenda tile 2, bonyeza enter, afu hii nitai double click, nitaandika body kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda save as, nitaisave project yangu, nitaandika gari, afu nitaandika rigged, nitabonyeza enter, nitaweka okay, nita close. Baada hapo nitaenda kwenye hii file nao nimelidownload kwenye mtandao wa Freepik umomo, kwa nitaenda new. Sasa kule niliseti web, sasa hivi naenda na set kwenye video and film. Nikienda kwenye video and film, nitakachokifanya nitabadilisha, nitaweka HDTV 10:8, nitaweka okay.
Vitu vingine utaacha hivyo hivyo vilivyo, utaweka okay. Baada ya hapo nitaenda kwenye hii layer, nita select yote, nitaenda copy, afu nitaenda paste kama hivi unavyoweza kuona. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha layer yako hii ina fit ndani ya hili jumba. Kwa hiyo nitakachofanya nita zoom out, nitaichagua kama hivi, nitaiscale kama hivi, kama hivi unaweza kuona. Kwa layer yetu inatakiwa ishie kwenye hiki jumba. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaiscale out, nisamee kwa hilo, nitailock hii, nitaiscale out kidogo, nitaiweka hapa. Okay, baada ya kuposition vizuri kama inavyotakiwa, kitu kinachofuata sasa ni kufanya nayo rigging ya mazingira. Sasa tunapofanya rigging ya mazingira inategemea wewe unataka animation yako iwe vipi. Kama unataka na majengo, vitu vingine viwe vinaonyesha uhalisia, basi navyo utabidi uvitenganishe. Sasa kwa mfano hapa nikienda kwenye Adobe After Effects nitataka mawingu haya nayo yawe yana move kidogo kuonyesha ule uhalisia. Kwa hiyo nitachagua mawingu ambayo nitataka yawe yana move. Kwa hiyo nitaenda kwenye, kama kawaida, kwenye layer. Nikienda kwenye layer, nitaenda kwenye group. Baada ya kwenda kwenye group, nita right click, nitasema release sequence layer kama hivyo unavyoweza kuona. Nita select kwanza, nitaenda object tena ungroup baada ya kurelease kwa sababu zimekaa kwenye group. Kwa hiyo nitachukua hawa, nitaenda tena object ungroup, nihakikishe imebaki kitu kimoja kimoja kama hivyo. Unaweza ukaona sasa nimepata layer hapa hiyo. Kwa hiyo nitaipandisha juu, itakuwa layer peke yake. Nitachukua na hii, nadhani ni hii hapa, nayo nitaiselect, nitaipandisha juu. Umeona, nita create new layer. Kwa hiyo path nitaiweka ndani ya hii layer. Kwa ni simple rigging tu hapo. Nita create new layer tena, nita select huyu, nitamchukua huyu, nitamweka kwenye layer hii. Kwa hiyo nitakuwa na layer hiyo, hii, hii, labda na huyu naye nitamuhitaji. Kwa hiyo nitatengeneza new layer, nitachukua hii path, nitaitumbukiza humu. Kwa hiyo itakuwa ni huyu, huyu na huyu. Hao tu wanatosha. Baada hapo nako nitaenda save as, nitaandika labda background, nitaweka okay. Kwa hiyo baada hapo kesi ya Adobe Illustrator tumemalizana nayo, tunaenda kwenye Adobe After Effects. Kwa hiyo kwenye After Effects nishafungua, nitaenda tu labda new project. Ukishaenda new project uta double click. Baada ya ku double click, utaenda kwenye layer yako ya background, utaenda kwenye footage, utabadilisha, utaweka retain layer size, yani composition. Utaenda input, uta double click tena, utaenda kwenye layer nyingine ambayo ni gari rigged, utaenda footage, retain layer size, utaenda input. Kwa hiyo utachukua hii background yetu, uta double click, unaweza ukaona kama hivyo, tuna mawingu, tuna hiyo, tuna hii, tuna hiyo, afu tuna layer ya mwisho kabisa ambayo hii haina umuhimu sana. Kwa hiyo tuanze na gari.
Sasa tukianza na gari tuta double click. Gari letu unaweza ukaona tairi iko kivyake, tairi iko kivyake na body iko kivyake. Kwa tutaanza na tairi la nyuma. Nitabonyeza R, manake rotation. Sasa hapa kuna mwingine ataweka keyframe hivi, alafu ataenda mpaka mwisho huku labda atarotate labda hivi. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi. Ina rotate tairi, unaweza ukaona lina rotate. Lakini hii njia ni ya kizamani, haifai. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa ni kutumia expression. Katika package yangu niliyokuwa nafundisha Adobe After Effects nilishaelezea kwa undani zaidi expression jinsi zinavyofanya kazi. Lakini hapa nitasema tu expression manake ni kwamba kwa ufupi manake ni kwamba unaiamuru Adobe After Effects ifanye kitu fulani kile kinachokitaka kwa kutumia sentensi au kauli. Kwa hiyo mimi hapa nitaandika kauli ambayo itasababisha matairi yazunguke. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitabonyeza Alt katika kompyuta yangu au katika kama unatumia MacBook nayo tutabonyeza Alt, alafu utabonyeza hii stopwatch. Unaweza ukaona hapo imeleta sehemu ya uandike sentensi au kauli ambayo hiyo kauli itaifanya Adobe After Effects ifanye kazi unayoitaka ya kuzungusha tairi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika times. Times. Times manake nini? Nataka kwamba Adobe After Effects ulizungushe hili tairi mara. Sasa mara ngapi? Nitaweka alama ya kuzidisha ambayo katika Adobe After Effects au programu yoyote katika kompyuta alama ya kuzidisha inawakilishwa na alama nyota. Nitaandika times. Kwa baada ya kuandika times nitasema labda mara nataka tairi lizunguke mara 600 ndani ya sekunde 18. Kwa baada hapo sasa, oh, kosea. Ni time, nimekosea. Ni time, siandike times, andika time mara kadhaa unazotaka. Kwa hiyo ni time mara 600. Kwa hiyo nikirudisha nyuma unaweza ukaona tairi langu linazunguka very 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 speed. Kwa hiyo nitaona speed yake iko faster sana, nitapunguza, nitaweka maybe 500. Yeah, tairi linazunguka hapo mara 500. Kwa hiyo baada ya kuandika mara 500 kwenye tairi la nyuma, kwa hiyo nitaenda kwenye tairi la mbele nalo nitabonyeza R, nitabonyeza Alt hadi keyframe, nitaandika time, nitaweka alama nyota 500, yani nalo lizunguke mara 500. Kwa hiyo itakuwa hivi, matairi yanazunguka. Sasa kuna kitu kingine, gari unataka inesenese kidogo. Sasa kwenye kunesanesa tunaweza tukatumia nako kauli, au unaweza ukatumia move up and down, yani ukalipeleka juu na chini, yani hivi, umeona hivi. Lakini sasa hivi inakuwa haileti maana. Kwa hiyo tutakachokifanya tutaenda kwenye position, tutabonyeza P. Baada ya kubonyeza P, nitaandika kauli ambayo itafanya gari linese. Kwa hiyo nitabonyeza Alt, nitabonyeza hiyo, nitabonyeza hapo keyframe. Kwa hiyo nitabidi niandike kauli ambayo gari litakuwa linanesa nesa. Na kama nilivyosema katika package yangu ile Adobe After Effects ni muhimu sana ukawa nayo kwa mtu ambaye anapenda kujifunza Adobe After Effects. Kwa hapa nitaandika kauli kama nilivyosema, nitaandika kauli ambayo itafanya gari linese nese. Na kauli tutakayotumia tutasema wiggle, maana yake kunesa ni wiggle. Kwa tutaandika wiggle, tutaweka mabano hivyo, tutaandika wiggle, alafu nitabidi niandike kiasi. Kiasi nitaweka 3. Alafu mara ngapi? Mara ngapi? Labda nitaweka mara 10. Alafu nitaifunga sentence yangu. Ngoja tuone gari itakavyokuwa inanesa nesa. Kwa unaona? Unaweza kuona. Sasa hapa kitu ambacho tumekosea ni wiggle tumeseti mbele na nyuma, juu na chini. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, ngoja nilidu. Okay. Sasa tutaenda kwenye position, tuta separate. Separate. Tunataka gari linese juu na chini. Kwa hiyo kama tunataka gari licheze juu na chini, ile expression yetu, yani ile kauli yetu tutaiandika kwenye Y position. Kwa hiyo nitabonyeza Alt na hapa. Kwa makini separate hizi layers separate. Kwa hiyo nitabonyeza hapa hivi kwenye Y position nitaandika wiggle. Nitaandika wiggle maana yake kunesa. Nitaweka bracket, alafu nitaweka labda 3, alafu nitaweka 10, alafu nitafunga sentence. Kwa hiyo hapa sasa hivi, kwa hiyo unaweza ukaona gari linanesa nesa, lakini sasa linanesa Umbali mrefu sana, mimi sitaki linese mbali mbali. Kwa hapa kwenye 3 nitaweka 1. Alafu nione. No, sio. Hapa kwenye 3, kwenye 1 nitaweka 4. Alafu hapa kwenye 10 nitaweka 2. Then nione itakavyokuwa. Yeah. Sasa hapa nimeona iko fresh, gari inanesa nesa kidogo sababu barabara lazima iwe rafu. Kwa hiyo baada hapo tunarudi kwenye layer yetu ya background. Kwenye layer ya background inabidi tuanimate mawingu haya. Kwa hiyo tutaanza na wingu moja moja. Nitaanza huyu wingu ili hapa, nitaweka keyframe kwenye sehemu ya position. Nitapeleka kabla hapo nitaenda nitaselect na huyu, nitaenda position, nitaweka keyframe, nitaenda na huyu, nitaweka position, nitaweka hivyo. Kwa nitaanza kusogeza huyu mpaka hapa mfano, afu nitakuja na huyu mpaka hapa mfano hivi, afu nitakuja na huyu. No, nimekosea, bidi uwe makini kweli. Weka keyframe hapa, hapa na hapa, peleka mpaka sekunde ya 18, peleka mbele huyu mpaka hapa labda, no, mpaka hapa isifike mwisho, mawingu yatakuwa na spidi sana. Kwa huyu mpaka hapa hivi, alafu huyu mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa ni hivi, mawingu yana move hapo taratibu. Ukiona bado animation yake sio kali sana, unaweza ukaacha hivyo hivyo tu, lakini ya hivyo hivyo fresh. Kwa hapo nitakachokifanya, nitaenda kwenye, nitachukua hii car rigged, nitaiweka hapa juu hivi, umeona? Kwa hiki kigari nitakichukua nitakiweka kwa hapa chini hivi. Nitazoom kigari, nitakihakikisha kimekaa katika uwiano sawa sawa na barabara. Nitaenda fit. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza position. Tutaenda kwenye gari, tutairudisha nyuma mpaka hapa. Baada ya kurudisha hadi hapa, nitaweka keyframe sehemu ya position. Rudisha kwanza umshale nyuma uwe hapa. Kwa nitaweka keyframe kwenye position, nitapeleka mbele, nitapeleka hivi. Kwa hiyo na speed kubwa, weka namba kubwa, maybe utaweka 5000 kama hivi. Gari iko huku. Kwa hiyo nikienda fit on screen, kigari chetu kitakuwa kinaenda hivyo. Unaweza ukaona hivyo. Kama unaona kinaenda slow slow, basi unaweza kwenye 5000 hapa ukaongeza labda ukaweka 7000, kitakuwa kinaenda speed zaidi kama hivyo. Okay. Wakati kigari kinaenda nako unaweza ukaona mawingu yetu nayo yanasogea kule, ndo raha ya hii nani animation hiyo. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ukataka na magari na hii majengo nayo kama yana move fulani hivi. Kwa hiyo utakachokifanya, nitaziselect hizi zote, nitasema pre-compose, nitaweka okay, nita double click ndani ya pre-compose, na hapo nitaziselect zote, nita pre-compose. Baada ya ku pre-compose sasa nitabonyeza control D ku copy and paste. Nitakachokifanya sasa hapa, nataka nimuunganishe huyu na huyu, nimuunganishe. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitazima kwanza wa chini ili nione wa juu. Nitabonyeza position, nitamsogeza hivi. Umeona? Nitazoom awe hadi hapa hivi.
Hivyo. Kwa watakuwa wawili, mmoja yuko hapa lakini mwingine yupo hapa. Unaweza ukaona hapa na hapa. Kwa hiyo nitakachofanya, nitataka huyu akisogea, huyu akisogea na huyu afuate. Kwa hiyo nitaandika position, nitaweka keyframe, nitapeleka hadi sekunde ya 18, nitamsogeza huyu huku huku hivi hivi mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa majengo yanasogea hivi. Lakini sasa huku kuna weusi, na huu weusi utazibwa na nani? Utazibwa na huyu ambaye huyu hapa. Kwa hiyo huyu akisogea inabidi na huyu asogee. Kwa hiyo tunabidi tufanyeje? Tumfanye huyu ni mtoto, huyu ni mzazi. Kwa hiyo mtoto siku zote anamfuata mzazi, na hiyo system inaitwa parent. Kwa hiyo tunamchukua huyu tunamparent hivi. Au maana yake unaweza ukaeka hivi ukasema parent, umeona parent hapa unaweka precompose 2. Kwa hiyo itakuwa huyu akimove na yule mwingine anafuata. Lakini sasa wakati ana move unaweza ukaona hapa kuna kama kasoro. Sasa hii kasoro unaisolve vipi? Unamkliki huyu, unamsogeza kidogo hivi. Kwa hiyo inakuwa kasoro ile kidogo weusi umetoka. Lakini unaweza ukaona hapa pamepishana. Sasa ili kusolve hiyo tunafanyaje? Tunambonyeza huyu, tunaenda effects, no, tunaenda layer, transform, unaenda flip horizontal. Kwa hiyo ukienda flip horizontal unaweza ukaona ili tatizo la kiduara cha hapa tumefix. Kwa hiyo mtu picha yetu hawezi kujua kama tumeiunganisha. Kwa hiyo tukienda fit on screen, tukiplay kama hivyo, unaweza ukaona inasogea hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda kwenye background layer yetu ya background, inaonyesha background. Tuna play tuone, unaweza ukaona. Okay guys, hiyo ndio ilikuwa tutorial ya leo. Asante sana kwa kuangalia video hii. Unaweza kuongeza ujanja ujanja na mbwembwe nyingine zaidi ili uweze kufika mbali. So asante sana kwa kuangalia tutorial ya leo. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tukutane tena wakati mwingine.